Dozen Selection.
Vocha ukiongea mara moja tumeisha. Sasa mtu anasema kwamba msimu anasema msimu ujao. Sasa apige mahesabu msimu huu. Kwanza kaambulia nini? Kwanza sasa hivi wanavyoongea wahe wanasema waambieni bawope ngefu, kwa sababu ukiangalia yule sasa hivi ni mzurulaji. Kama muamini, mwambieni aende uwanja ndege, ndani anapelekwa Ukonga. Akienda kwenye vimbinyiko pale alikuwa anategemea Magufuli basi napo kapigwa stop. Kwa sababu yule yupo kama mbio za mwenge. Je, mbio za mwenge zinapanda ndege? Si hamna. Kwa hiyo mwambieni marufuku kwenda uwanja wa ndege. Tunasema na msimu ujao tunamdufua. Sasa nipiga chuma mbili hapa. Sasa tulitaka ingie, nilimwambia Azamu jitoe mapema ili twende tukamuulize Kibu Denis wa kunifunga mimi. Na ndio maana ile mechi ya tarehe 16 ilivyoisha, niliondoka moja kwa moja Iringa kwenda kulichungulia goli la Kibu Denis baba, nakuja kuchungulia ni kinyemba uchawi.
Wamekimbia wale.
Sasa nitaka nikawaulize pale Tanga pale. Unaona? Nilimwambia Azamu, naomba ujitoe mapema mapema, huyo Simbilisi namuhitaji fainali pale Tanga.
Mzee Utopolo.
Wamekwenda kwenda Kasanda kule.
Mzee Utopolo.
Sasa kwa sababu Kasanda, mwambieni huku kwenye ligi kuu anakamata nafasi ya pili, na sheria ya mpira wa miguu nasema mtu akikamata nafasi ya pili lazima ukutane kwenye ngao ya jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo bado hajakimbia.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye ngao ya jamii baba, msuri ule wa Azizi kuna kuja kumkanda tena hapa.
Hajakimbia.
Kwa hiyo huyu bado hajachoropoka bado, ndugu zanguni.
Kabisa. Hajakimbia, hajakimbia.
Kwa hiyo mzee wa Utopolo, nini kinawapa Yanga jeuri sasa?
Kinachotupa jeuri kwanza, uongozi bora, wachezaji bora, mashabiki tuko vizuri. Na ndio maana ukiangalia uongozi, angalia uongozi wakati anagombea madaraka, Engineers alisema kwamba na mkinipa nafasi niwe mwenyekiti wa Yanga, nataka niitoe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali.
Kabisa.
Mbali wapi? Kimataifa huko.
Kabisa.
Ukimsikiliza yule msemaji wa nani yule rais wao yule wa watoto wa Mudi alisema nipo hapa kwa ajili ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo sasa hapa sasa utofauti kwamba yule yupo kwa ajili ya kuifunga Yanga, ila Engineer Hersi yupo hapa kwa ajili ya kuipeleka Yanga mbali. Sasa katufunga Yanga na sisi tunasema wa hapa hapa kwa watu wache sisi tuendelee sio acha tuendelee ku bang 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 bang.
Kabisa.
Baba nitafutia sasa hivi jezi nyekundu hamna. Zote zishafichama sasa hivi. Kwa sasa hivi wacha tuendelee kujidai sisi wa kimataifa. Acha endelee kupanda vimbinyiko na vimbinyiko nyasha pigwa marufuku kule.
Wewe.
Kwa hiyo mzee wa Utopolo unaweza ukatetema leo.
Yeah?
Ukatetema leo.
Kutetema. Hai. Twende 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 twende. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende.
Nyimbo ya
Oya!
Tupa nyimbo ya Yanga, tupa nyimbo ya Yanga.
hapa, nyimbo hii hapa, nyimbo hii. Pongezi kwa injinia kutuletea umoto, Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Tunashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto, huyu Mayele ni moto, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Mtulizulula hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda, simu namtaka fei, hao makolo tumwaona. Eti nasema nabweka kweli, mkuki kwa nguruwe wanateseka, sasa walichofanywa Mtala tunabembezwa na unyama unyama unyama.
Bwana inatosha, inatosha. Asante sana. Mwandishi habari.